Hey my guy, good evening everyone. Na hapa hivi tuko kwenye mswada ama tuseme kuna mgeni ambaye ametutembelea katika studio zetu, mchanganuzi wa mapenzi.
Penzi mita.
Kwa nini vijana wengi karne ya sasa hivi hawapendi kuoa na wasichana wetu pia hawapendi kuoleka kama madada zetu. Labda tutamkaribisha kidogo, ametoka sehemu za Tanzania. Bado ni msanii mwimbaji wa nyimbo za Bongo Flava. Karibu sana katika Wakesho Story ama Timeless Wakesho YouTube. Tueleze majina yako, unaitwa nani, unatoka sehemu gani na una yepi ya kutueleza siku ya leo?
Kwa jina naitwa Tazama, natokea Tanzania, hapo jirani tu na Kenya.
Hapa jirani tu kwa kina mama yetu.
Mama Samia Hassani Suluhu.
Karibu sana. Unahisi aje kwa Kenya?
Naishi niko poa kabisa, ni kama home hapa.
Huko ni nyumbani tu, ni mwenyeji. Is it your first time ama ni mara yako ya kwanza kuingia labda kutembea Kenya?
Mm. Si mara yangu ya kwanza.
Na umeshaitembea siku zote.
Nishatembea.
Labda ukija wakati ule ulikuja kama kiusanii ama ulikuja tu kutembea, kujivinjari, kula bata. Huko wanasema kula bata tu. Labda ulikuja kwa nia gani last when uliingia Kenya?
Nilikuja kwa nia ya kutembea, kuangalia mazingira Kenya. Mm.
Nyie wabongo mnapenda wasichana wetu wa Kenya. Mara Mbosso ndio huyo, mara sijui Alikiba, mara Diamond.
Diamond.
Labda pia wewe kidogo kidogo hivi utapatana na dada yetu hapo hivi Kenya.
Ina depend.
Ina depend. Lakini ila mwache tabia ya kukula na kuacha.
Eh, tuseme tu kweli wa Kenya, ukiangalia kwa mambo ya urembo wako sawa.
Wako mbele.
Si mbaya, yaani tabia, uzuri,
Sio urembo tu, hadi tabia. Mhm. Mhm.
shepu wamejaliwa.
Mhm.
Mm.
Na si bado pia si tunasifia wabongo pia,
Ah, o-
ila tabia kidogo ndio labda Wakenya tunawashindia na nyinyi pia mnatushindia.
to, tofo,
Hatuelewi tabia zipi na nyinyi hamuelewi tabia zipi ambazo tunazo vipi Kenya. Na labda tukienda kwa haraka haraka, labda huko Tanzania, mbona unaona nini ambacho kinasababisha wasichana wengi au wavulana, nikisema vijana ni both, hawapendi kuoa, wengine hawapendi kuoleka. Labda nini kinachochangia wao kutokuoleka au kuoa?
ukiangalia mtazamo wa sahii, karne ya sahii ni tofauti na ile karne ya zamani.
Mm.
Mm. So vijana wengi sahii yaani wako ready kula maisha lakini si kuoa ama kuolewa.
Sasa hiyo maisha inafaa labda ukianza maisha uanze na mwenzako, uwe partner wako, ili mwanze maisha, mkianza maisha mwanze pamoja.
Na sahii ukiangalia, ukitazama sahii, ukiangalia maisha sahii, bado maisha ni magumu.
Magumu aje? Hayo maisha magumu, akina nani mnatarajia akina nani walegeze hayo maisha yawe marahisi au mepesi? Akina nani unataka waregeshe walegeze hayo maisha akina nani kama sio sisi vijana kujituma?
Kwa vijana sahii ni ngumu kujituma. Ukiangalia sahii hakuna kazi, vijana wengi wako mtaani, wengine ndio wanaiba.
Mhm, mhm, mhm.
So ukiangalia yaani karne ya sahii ni tofauti sana.
So ina maana vijana labda hapo hivyo, nilikutana na mtu mmoja akaniambia ina depend venye wazazi waliwaguza, ambapo wazazi wenyewe wanasema walijaribu uwezo kwa wenye uwezo wao wakalemewa kidogo. Si kulemewa kimasomo wala kulemewa wenyewe. Vijana unakuta wenyewe wanabadili mienendo yao at the moment mtu anatembea na rafiki yake, anaona rafiki yake labda anaenda njia hii anafanikiwa haraka, so unakuta kijana pia anajaribu hiyo njia, lakini inafika mwisho inafeli. Labda tulaumu wazazi ama tujilaumu sisi wenyewe?
Naye ukiangalia kwa upande wa wazazi, tunaweza laumu wazazi.
Mm.
Mm. Na ukiangalia upande wetu kwa sisi vijana, hatujitumi. For example, unaweza pewa kazi,
Mhm.
na unaweza pewa kazi nzuri na bado uchezee hiyo fursa, useme oh, kazi ni mbaya, sijui nini.
Mhm. So makosa ni yetu si wenyewe vijana. Umesema mwanzo tulaumu wazazi wetu, ambapo wazazi wetu
Eh, mm,
Walijaribu wawezavyo kadri ya uwezo wao, lakini si wenyewe vijana tunaungana, tunakuwa kitu kimoja, tunapotoka. So hapo wazazi au sisi, hilo swali hujaliweka sawa.
Hiyo hiyo swali ni sisi vijana tumeshindwa kujicontrol.
So ni sisi wenyewe vijana inafaa tujitume, tujaribu tuwezavyo, angalau tujitume.
Yeah, juu ukiangalia upande wazazi wameshamaliza kazi yao. Sijui unaget eh.
Maana ukiangalia hizi country tatu za mashariki, ukiangalia Kenya, Uganda, Tanzania, unakuta ziko chini sana juu. Ukiangalia sehemu zingine kama kule China, wakati hizi Afrika tuko kwenye labda maandamano, labda tunafanya kitu ambacho hakisaidii, unakuta sehemu zile zingine wanajaribu kujiendeleza kimaisha. Ndio maana unakuta hizi country tatu, unakuta wale watu ambao wanafanya kazi au wale watu ambao ni wanabiashara unakuta si wa hiyo nchi. For example, ukiangalia hapa Kenya, kuna watu ambao wanafanya kazi hata kuliko Wakenya wenyewe. Tukianza kuna Waria wako hapo hivyo, Wasudi wako hapo hivyo, kuna Wahindi, kabila mingi ambazo si za Kenya lakini zinafanya vizuri kutuliko sisi wenyewe wazaliwa wa Kenya.
Kabila mingi.
Tatizo labda inaweza ikawa ni sisi Afrika tulilaaniwa ama nini?
Hiyo swali ni ngumu lakini tunaweza itatua kidogo. Ni kama sisi Afrika hatujitumi. Na ukiangalia tunaachia wazao wengine wanatoka nje wanakuja kutawala huku.
Oh, so tunawapa nafasi.
So tunawapea nafasi kubwa sana. Unaona kama Waria sahii wanatawala Kenya. Na hata ukipiga tathmini sahii mpaka miaka ijayo, tuseme miaka 10 mbeleni, Waria watatawala Kenya.
So huenda watakuja kuongoza hapa nchini Kenya.
Kuto, kabisa.
Na labda kule Tanzania labda kuna Waria pia wametawala kama Kenya. Maana nimetembea Uganda nikakuta Waria kule hivyo wako mpakani tu, ni unakuta mmoja, si wengi vile, asilimia kama 3 hivi ndio wako kule hivyo Uganda.
Lakini
Lakini ukiangalia hapa Kenya asilimia zaidi ya 50 50 wamejaa hapa Kenya.
50. Eh.
Labda Tanzania kuko vipi?
Ah, huko Tanzania Waria, unajua TZ si rahisi sana mwenye kutoka nje aje atawale kule. Si rahisi sana eti Waria atoke huku from atoke huku aje atawale. Ni ngumu, labda tu awe na biashara zake huko. Ila kwenda Nakuru.
Ila kwenda na kurudi.
Lakini eti kwenda kuishi makao inakuwaga ngumu, wako wachache sana.
Wako wachache. Ina maana hawajapewa ile ruhusa ama hawajapewa kile kibali cha kuishi huko. Maana hapa hivi Kenya nimeona hivi majuzi Mheshimiwa Rais akawa na ruhusu waweze kuchukua hata vitambulisho. Maana kuna kitu umeongea hapo hivyo, miaka 10 ijao utakuta hata wanasimama kuwa kiongozi wa viongozi wa Kenya ama like president hivyo hivyo, vitu kama hizo, vyeo vya kurule Kenya. Maana sasa hivi wameruhusiwa kuchukua vitambulisho. Labda tukiachana na hilo, turudi kwenye vijana. Umesema ya kwamba wajitume na labda wakipata mwelekeo wa kujituma hivi, unaweza ukaona ule venye wewe unaona wanaweza wakajituma kweli?
Wanaweza jituma.
Na karne ya saizi unakuta mtu ana cheti cha labda masomo, lakini ana ile kitu inaitwa passion, talent, vitu kama hizo, lakini unakuta wananyimwa ile nafasi ya kufanya hizo vitu kwa ajili wanafuatilia kimasomo.
Haki yao.
Labda huko Tanzania vitu kama hizo labda ziko hapa Kenya zenye zinaweza zikasababisha mtu ako na any talent, passion ni nini, anaweza ama skills, lakini ana labda cheti, labda wanaitisha cheti cha chuo kikuu, labda wanaitisha cheti cha shule za msingi.
Shule.
Labda kule hivyo Tanzania wanaruhusu yule mtu yoyote tu kama as long as ako na skill kufanya kazi.
Huko wanaruhusu. Ukisema kwa maswala ajira ya vijana ni ngumu kama huna ID huko.
Wana Oh, ni ngumu kama una ID.
Alafu naye connection. Na ukipiga Tanzania si eti si kama Kenya. Unajua hapa Kenya sahii unaweza honga na upate kazi ukiwa na doo.
Yes.
Lakini TZ lazima uwe na hizo, kama ni cheti nini, lazima watafuatilia hizo. Umeishia kama ni darasa la saba ama nane, Kama umeishia form 4, umefika yani hizo lazima watazingatia hizo cheti ndio upate job.
Ndio upate Upate kazi.
Hiyo ni kazi za kuajiriwa, lakini kama ni ile kazi tu hizi hapa hii mashambani, hiyo unaweza ingia anything yoyote.
Hatuongelee kuhusu mashambani, tunaongelea kazi labda kama kwenye afisi. Afisi labda ufanye kazi kwenye afisi ya gavana, seneti, wabunge, kama hiyo walimu, labda wanaweza wakapata ama ni ngumu?
Ah, hiyo unaweza pata, inategemea umesoma umefikia wapi.
Lakini kama una cheti ni ngumu.
Kama cheti hauwezi pata.
Oh, so Kenya tuko mbele.
Isi Hiyo huwezi pata huko.
Hapa Kenya ukiwa na connection vile umesema mwanzo utapata kazi.
Ehe,
Maana ukiangalia kuna wabunge kadhaa hawajasoma, wana vyeo, sasa hivi wanamiliki magari, wanamiliki biashara.
wana
Unakuta walimu hata shule mingi walimu hawajasoma, lakini hawana vile vyeti wamevinunua, lakini wanamiliki au wana ajira.
bado wako na kazi.
Labda tukimalizia tu, unaweza ukaambiaje vijana ambao hawajitumi?
Naweza washauri kwamba vijana tujitume na ukipata kazi usipoteze hiyo chance, tumia vizuri. Hiyo ndio ushauri wangu kwa vijana na
Na tukirudi nyuma kidogo, kuna kitu nimekisahau ambapo Tanzania wameongelea kitu kwa muda. Kuna vijana ambao wanataka maisha ile ya mkato ama maisha ile ya haraka ama tuseme ya raha, wanapenda raha.
Raha.
Maana unakuta mtoto wa chini ya miaka 25 anamiliki magari zaidi ya 10. Unakuta mwingine ana mavyumba na nini. Labda hizo connection za hadi sasa hivi unakuta wengine wanajiandika kwenye mtandao wa kijamii wanasema already wako kwenye Freemason. Labda hiyo kitu Tanzania cha ukweli au hizi pesa ambazo wanamiliki wanazitoa wapi?
Ah, hiyo tunaweza sema ni ya ukweli.
Wako Freemason.
Juu huwezi sema niko na miaka 25 na niwe namiliki magari. Hiyo ni ngumu. Unataka kuniambia kuanzia udogoni ulikuwa unahifadhi hizo pesa mpaka uwe unamiliki gari? Hiyo ni ngumu. Tunaweza sema ni ya ukweli. But hatuna uhakika, lakini tunaweza sema iko Freemason iko.
Iko Freemason iko. So mimi nikitaka utajiri nikimbie Tanzania.
Unaweza ruka, tuseme Freemason iko kila mahali, hata Kenya ziko, lakini
Ah, Kenya tulifunga. Kenya, Kenya, Kenya rais alifunga, maana walikuwa wanadai kodi ya milioni sijui ngapi.
wanajificha. Ziko.
Walifunga. Si hapa Kenya hatuna Freemason saa hizi. Wenye walikuwa ni wale walikuwa wale Freemason fake.
So
Walikuwa Freemason fake, maana Freemason yenye inaleta utajiri haiwezi ikafungwa na serikali kwa sababu
una percent.
wanadai kodi ama vitu kama hizo. So hiyo hapa Kenya ilikuwa mchezo tu ya Freemason, walikuwa wanadanganya ili walaghai watu. Huko Tanzania ndo nimeona watu wanashuhudia vitu vinafanyika. So tuseme nikitaka navuka ng'ambo,
Ah, ukitaka unavuka, bora connection.
connection tu.
Bas, biashara imeisha.
Sasa nipange pia mimi niingie huko connection.
Ah, hiyo sasa hiyo ni ngumu juu mimi sihusiki na hiyo mambo ya Freemason juu ulisema siwezi ingia huko.
Wahusiki, wahusiki kabisa.
Acha nipambane na Mungu wangu. Mm.
So nawashauri aje vijana ambao wanatamania kuingia kwenye Freemason?
Ah, naweza washauri wasitamani kuingia huko. Ni heri mtamani Mungu. Maana Mungu ndo kila kitu. Si achana Freemason.
Bado
Hata kama life ni ngumu. Ng'ang'ana.
Ng'ang'ana.
Eh, jitahidi kadri ya uwezo wako. Mungu atakufungulia milango. Lakini maswala kusema unaingia Freemason huko ni ngumu. Juu lazima utatoa kafara.
Lazima utatoa.
Lazima. Ukiingia kwanza watakupea tu masharti zingine ambaye baadaye unashindwa utaanzia wapi na utamalizia wapi.
Yes.
Na ukitaka kutoka lazima either uwe yani ni heri sasa ule ulikuwa ulianza ule umaskini wako kuliko umaskini wa Freemason uanze na utoke.
Yes. Na baadaye wage.
Ni hivyo, ama uwe taira, kichaa, yani anything zinaweza tokea ukiingia pale. So ni wachache sana ambao wameingia Freemason na wakatoka na hiyo mali ya Freemason bila kufilisika. Wachache sana.
Na labda ukirudi Tanzania, kipi ambacho utawaeleza Watanzania ambacho kimekuvutia hapa jijini Kenya?
Ah, hapa Kenya nimeona watu wako na umoja sana sana.
Kuna undugu
Wako na ile ushirikiano. Ukipiga hesabu TZ bado tuko nyuma.
kwenye ushirikiano.
Tuna ushirikiano lakini bado unaona kama hizi tukichukulia mfano kama hizi mambo ya maandamano.
Yes.
TZ huwa wanaheshimu sana.
Hawapendi ama wanaheshimu?
Hawapendi sana kitu inaitwa maandamano.
Hawapendi.
Ni kama wako na ile heshima ya viongozi. Lakini ukifika hapa Kenya hakunaga uongozi kwa mambo ya Gen Z.
Hakuna uongozi.
Wakiamua wameamua. Ukisema leo ni maandamano ni twende, liwe liliwalo.
So tuseme Kenya tunaishi kwenye nchi yetu, maana kuna kijana fulani nimemfuatilia pale Tanzania akasema Kenya haistahili kwa Afrika, maana iko kwenye dunia yake tu binafsi.
Kabisa. Yaani Kenya iko different sana hii Afrika.
Afrika, Kenya iko peke yake tu.
Iko peke yake.
Tuseme nchi nzima Kenya iko peke yake.
Iko peke yake. Hii Kenya ni tofauti.
Yes.
Sana. Kenya ni tofauti sana.
So ndio maana Watanzania saizi wamehofia kuja Kenya kazi.
So unajua utatimuliwa.
Ah, hapa Kenya hatufukuzi mtu, ila tunapenda amani. Wakati wa maandamano si wenyewe tunatoka wote tunaenda maandamano, tunaandamana maandamano ya amani. Wale wezi ambao wanaiba hapa Kenya ama wale wenye wanaitwa goons hatuwajui wanatoka wapi. Si Kenya tunaishi free.
Na ukipiga hesabu kwenye hapa Kenya, tuseme tuache turudi kwenye masuala maandamano. Kenya yenye nimeona tena wako na kuna wakisema maandamano ifanyike siku fulani na wanasema maandamano ya amani.
Yes.
Na inatokea kama mlishasema maandamano ya amani mnabeba bango.
Bango.
Lakini hapa Kenya sijaona bado.
Bango zipo, lakini wakishaona hizo bango maandishi yenye iko pale ndio inasababisha vurugu inatokea. Maana kuna maandishi ingine tofauti na matakwa ya Wakenya wengine wanatarajia. Sasa yale mabango labda ndio inasababisha mvurugano labda kati yao na polisi. Maana yale mabango ni mengine ni ya ukweli na mengine ni ya kukosoa na mengine ni ya kuwatusi viongozi.
Kukosoa. Ni right yao kwa Gen Z. Hiyo ni haki yao kabisa kubeba bango kama unatusiwa we kubali, lakini kazi ya askari ni kulinda raia, si kuua ama kupiga.
Sasa tualike siku moja kule Tanzania, uongozi naona ni kama mnaingia kwenye urais, kupiga kura mwezi wa kama sijakosea wa 9 wa 10, wa 9 wa 10.
10.
Tuite siku moja labda tuwafanyie maandamano tu ya sekunde.
Huko maandamano haiwezi tokea.
Haiwezi tokea.
Haiwezi.
Na haitawahi tokea.
Hatujui huko mbeleni itakuwaje. Kwa saa hii ni ngumu kutokea maandamano TZ. Hey. Bado wako na ile ukoloni wa Hey.
Wa zamani.
Bado tuko nyuma kidogo.
Oh, katiba ndio wanatumia ya zamani.
Hey. Katiba ile ya zamani. Unaona kama hapa Kenya sasa hivi wamebadilisha katiba ngapi?
Zile ambazo najua ni mbili, tatu, kama sijakosea ni mbili.
Sasa bado hii si tunatumia ile demokrasia ya Ile ya zamani ya Mwalimu Nyerere.
Ya kitambo.
Si unaona bado demokrasia inaendelea?
Inaendelea.
Hey.
Labda tufupishe tu, labda Mkenya ama mtu yoyote, mtazamaji yoyote, labda akitaka kupata kwenye mtandao ya kijamii, labda mweleza hapo hivyo atakupata vipi, labda ako nawe na maswali, hata njia zipi ambazo anaweza akakupata ili muweze kuelezana kuhusu haya mambo ambayo yanaendelea ya vijana kutotaka kuoa, vijana kutotaka kazi, vijana kutokujituma kwa jumla. Labda mweleze handle zako hapo hivyo tujue venye anaweza akakupata kwenye mitandao zako za kijamii.
Kwenye mtandao niko kwa TikTok hapo naitwa Tazama John. Nambari yangu ya simu ni 0796 46 49 57.
Wapi pesa Kenya?
Pesa.
Hutaki pesa Kenya?
Pesa itakuja tu.
Pesa itakuja tu.
Itakuja tu, yani ile Mungu akipanga. Siwezi omba pesa Kenya.
Mtazamaji wangu popote penye upo, kumbuka tumekuwa na mgeni wetu Tazama kutoka sehemu za Tanzania, ambayo tulikuwa na tunachanganua masuala ya mbona vijana hatujitumi, mbona vijana hatutaki kuoa, hatutaki kuoleka.
Tutakutana naye tena siku nyingine tuelezane mbona vijana hatupendi kanisa ama hatupendi dini. Pia aweze kutueleza kwa kina. Usiende mbali, endelea kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii, andika pale Wakesho Sound pale kwenye mtandao wa TikTok, mtandao wa Facebook andika Timeless Wakesho, pale hivyo YouTube Timeless Wakesho, Twitter the same, handle zangu zote the same except TikTok ndio Timeless ndio Wakesho Sound. Tupatane kwenye next episode. Shukrani sana mwelekezi wangu, mpiga picha wangu, shukrani sana na tupatane next. Yeah. Ukitaka Ukitaka kujua mpiga picha wangu utamjua soon.
Next time.
Hapo hivyo. Kumbuka ukitaka kutuma rafa fupi, tuma pale kwenye 0701233727 au 0702333727. Pale hivyo tuma ujumbe mfupi na bado tuma chochote chenye unacho, tunataka support yenu. Si support tu ya like sama nini, hata support tuweze kupata vitu kadhaa za kutumia kwenye studio zetu. Shukrani sana. May God bless you.
Amen.